Ukweli kila mtu anatamani afanikiwe, hasa kwenye kitu ambacho amejipangia labda akifanye, kwa sio tu kwa mwaka mpya, labda inaweza kuwa kwa kitu fulani, kwa kitu fulani hivi.
Yes. Yeah.
Nini huwa inatoa ile hamu?
Kuna sababu nyingi na hizi zinachangiwa na mambo mengi sana. Ya kwanza kabisa ni kwamba mtu anapoacha kujiamini mwenyewe. Na kuna kitu kwenye mambo ya saikolojia wanaita self belief au self concept. Ni namna unavyojitafsiri wewe ni mtu wa namna gani. Sasa tunasema ile inaathiri sana unachofanya, vile unavyojitafsiri inaathiri sana kile ambacho kitu unakifanya. Na watu wengi sana wanafikiri kwamba wanaweza wakafanya zaidi ya uwezo, zaidi wanavyojiamini, lakini tunasema hakuna mtu ambaye anaweza kuinuka zaidi ya self concept yake. Yaani anajitafsiri kiwango kikubwa kiasi gani. Kuna experiment moja walishawahi kufanya wakati fulani ya tembo ambaye walimfunga kamba, na yule tembo baada ya kumfunga kamba akiwa mdogo sana, kwa akawa anaweza kuzunguka kwenye seko fulani ya mti ambao walikuwa wamemfungia. Baada ya muda yule tembo alivyokuwa mkubwa, wakamfungua ile kamba. Walipomfungua ile kamba, cha ajabu sana, yule tembo alikuwa akifukuzwa anashindwa kwenda mbali, anazunguka pale pale ambapo walikuwa wamemfungia ile kamba. Sasa saikolojia ikasema kwamba kamba sasa hivi imehama, haiko tena mguuni kwake, iko kwenye mind yake. Sasa unajua, ili ufanye kitu chochote kwenye maisha, lazima kwanza ukione ndani kimekwisha kutimilika, lazima ukione kimekwisha kufanyika. Mimi kwenye Biblia napenda kusoma Biblia. Kwenye Biblia kuna mstari mmoja mzuri sana, wanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Sawa sawa, ndivyo alivyo.
Kwa maneno mengine, huwezi ukainuka zaidi ya self concept yako. You cannot rise above your self concept. Kwa hiyo watu wengi wanapokuwa na hamasa, unajua kwa nini hamasa inakuwa kubwa? Kwa sababu wakati ile hamasa inakuwepo, kuna namna wanavyojitafsiri, kuna picha wanayo kuhusiana na wao, kuna picha wanayo kuhusiana na kesho yao. Sasa ile picha inapoondoka au inaposinyaa, uwezo wao pia wa kufanya lile jambo unazidi kupotea. Na hii inatengenezwa na mambo mengi sana. Self concept inaharibiwa na watu ambao tunawasikiliza. Ndio maana kwa mfano mimi nawaambiaga watu mara nyingi, unapoamka asubuhi kuna kitu kinaitwa golden hour. Golden hour ni lisaa la kwanza unapoamka. Lile saa la kwanza kabisa hutakiwi kufanya kitu kingine chochote zaidi ya kusikiliza vitu vitakavyojenga utu wako wa ndani, yule mtu wako wa ndani. Kwa hiyo sikiliza vitu ambavyo vinakumotivate, sikiliza vitu vya kiimani, sikiliza vitu ambavyo viko positive unapoamka.
Unapoamka tu.
Usiingize kitu chochote ndani ya ile saa moja, kwa sababu itakuathiri baadaye unavyokwenda kufuatilia mambo mengine. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba watu wanapoteza ile hali yao ya self belief, ile hali yao ya kujiamini kwa sababu ya mambo ambayo pengine yametokea, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakuwa smooth. Kuna mfano mmoja ambao niliokusoma pia, story moja ya chura. Chura ambao walikuwa wanatembea, walipofika sehemu, chura mmoja wapo wawili wakaingia kwenye kisima kwa bahati mbaya, wakadumbukia ndani ya kisima. Walipodumbukia ndani ya kisima, hao wengine wakiwa wamebaki huku nje, wale wawili wakawa wanajitahidi kuruka watoke kwenye kile kisima. Mmoja aliruka sana, aliruka, wale wakawa wanapiga kelele mpaka mwisho akasema, jamani, mnajichosha tu, nguvu zenu zitawaishia, ni bora mtulie tu, hamtaweza kutoka kwenye hichi kisima. Yule chura mmoja akakata tamaa, alipokata tamaa akafa ndani ya maji. Lakini yule mwingine akawa anajaribu kufanya. Wale walipokuwa wanampigia makelele kwamba usiruke, unamaliza nguvu, yeye ndo akawa anafanya bidii zaidi, mpaka baadaye akagundua kuna kitu kigumu chini yake, kumbe ni yule chura mwingine aliyekufa pale. Alipomkanyaga mara nyingine, alipojaribu kuruka, akajikuta ameruka kutoka nje ya maji. Sasa alipotoka nje, wale chura wenzake wakajaribu kumuongelesha kwamba mbona tulikuwa tunakukatisha tamaa alafu ulikuwa usikii. Nini kilikuwa kinaendelea? Kuja kugundua kumbe yule chura alikuwa ni kiziwi. Akawaambia kwa ishara kwamba wakati mnaongea mnapiga kelele, mimi nilikuwa nafikiri mnanihamasisha niweze kutoka, kumbe nyie mlikuwa mnanikatisha tamaa.
Lucky chura. Lucky chura.
Kwa hiyo huwa napenda kuambia watu ni bora kuwa chura kiziwi kwenye maisha wakati mwingine, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vitakudogosha. Kuna watu ambao wakija katika maisha yako wanapenda kukudogosha, wanapenda kukuonyesha kwamba hauwezi, na hawa ni haufai.
Haufai.
Na hawa ni watu ambao unakuta wakati mwingine ni wazazi wetu, unapomueleza ndoto zako kubwa, wakati mwingine ni bosi wako ambaye uko naye ofisini, wakati mwingine ni rafiki yako, kwa sababu nature ya mwanadamu ni kwamba watu wengi hawatamani wazidiwe na watu wengine. Ni nature tu ya mwanadamu wa kawaida kwamba sitamani huyu ang'ae zaidi yangu, sitamani afike mbali zaidi ya mimi nilipofika. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua self belief yako inashikiliwa na nini. Ndio maana huwa wanafundisha tukufanya kitu kinaitwa mind reprogramming. Mind reprogramming ni kwamba unajaribu kuondoa vitu vya zamani, unaviweka vitu vipya vya kusaidia. Kama vile kwenye simu yako ukinunua mpya, uta install, utaondoa zile program ambazo zitaki na utaweka program mpya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ubongo wako hivyo hivyo, kuna process tatu ambazo lazima uzifanye. Cha kwanza unafanya kitu kinaitwa unlearning. Unlearning ni kuondoa kila kitu ambacho kinakufanya usijiamini.
Inawezekana ni maneno uliyokuambiwa, inawezekana ni experience uliyokupitia, inawezekana kuna wengine wamekuwa abused na familia zao na wazazi wao na ndugu zao. Kuna watu ambao ukiongea nao watakwambia neno ambao waliambiwa na bosi wao miaka 20 iliyopita bado lipo.
Bado lipo.
Kuna wengine wazazi wao miaka 10 iliyopita bado lipo na linawatesa hilo neno. Kuna wengine walimu wao waliambiwa hutafika kokote, wewe una maana, bado lipo linawatesa. Kwa hiyo lazima ufanye unlearning. Cha pili unafanya learning sasa. Unajifunza vitu vipya, unasikiliza vitu vipya vya kujengea ule utu wako wa ndani. Kuna mtu mmoja aliongea quote moja naipenda sana, alisema hivi, those who think it cannot be done should not disturb those who are doing it.
Yeah.
Wale ambao wanafikiri haiwezekani kufanyika wasiwasumbue wale ambao wameamua kufanya. Kwa maneno mengine sio kwamba kila anachofeli mwingine na wewe pia utakuja kufeli.
Feli.
Na unajua hiki ndio kitu ambacho kimesababisha watu wengi sana ndoto zao zife. Benjamin Franklin alisema watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25, wanazikwa wakiwa na miaka 75. Kwa sababu katika ule umri watu wengi wamepoteza tumaini na wamepoteza ndoto na waamini kama kuna kitu kingine wanaweza wakafanya kwenye maisha yao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni muhimu sana kujiuliza ninamsikiliza nani? Ni muhimu sana kujiuliza ninaambatana na nani, ili hamasa yako kila siku iendelee kuwa mpya. Lakini kitu cha mwisho, Harris, ambacho kinaua hamasa sana ni kukosa drive, ni kukosa msukumo na sababu inayokufanya utafute hayo malengo.
Yes.
Watu wengi sana wanafanya kitu wanakiita casual pursuit, kwamba anatafuta kitu lakini casually, hana uchungu wa ndani, hana kitu cha msingi kinachomsukuma yeye kutafuta lile lengo. Lengo lolote lile ambalo ukisema nikipata ni sawa, nisipopata ni sawa, hilo lengo uwezekano wa kufanikiwa ni mdogo sana. Na watu wengi wana malengo ya namna hiyo, ambao unakuta anakuambia hili lengo nikilipata it's okay, nisipolipata it's okay.
That is okay.
Sasa lengo la namna hiyo haliwezi kufanikiwa. Kwa nini lifanikiwa? Kwa sababu hautakuwa tayari kulipa gharama, kwa sababu ukubwa wa lengo ndio ukubwa wa gharama katika kile unachokifanya. Kwa hiyo watu wengi wanapoteza hamasa kwa sababu hana sababu ya msingi. Ukigundua hauna sababu, maana yake tafsiri yake ni kwamba pengine unaweza usikamilishe hilo lengo, kwa sababu tunatimiza malengo kwa msukumo wa aina mbili. Msukumo wa kwanza ni desire, strong desire, tunatamani kukipata hicho kitu. Msukumo wa pili ni fear of pain, tunaogopa maumivu, tunataka kuepuka. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo vinawasukuma watu kutafuta malengo yao. Kwa kama hauna kitu ambacho ni strong sana kinachokudrive, ambacho ukiamka asubuhi, ukitembea mchana, usiku, unakiota kwamba lazima nifanye hichi kitu kwa sababu moja, mbili, tatu, au kwa sababu hii hapa ya msingi. Kama hicho kitu hakipo kwenye maisha yako, ni likely uka give up mapema sana. Kuna mwanafalsafa mmoja alishakufuatwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anasema anatamani kuwa na hekima na kufanikiwa sana kama mwanafalsafa. Na mwanafalsafa akamwambia, bana, ukitaka tukutane kesho baharini asubuhi, nitakueleza siri ya mafanikio. Akasema mimi sitaki kujifunza kuogelea, nataka kujifunza kufanikiwa. Akasema no, no, njoo, kuna kitu nataka nikwambie. Basi yule kijana asubuhi mapema akaamka akaenda. Alipofika kwa mwanafalsafa akamwambia, are you sure? Una uhakika unataka kufanikiwa kwenye unachotaka kukipata? Akasema ndio. Akamwambia twende tuingie kwenye maji. Akasema tuingie kwenye maji kufanya nini? Nataka unifundishe. Akasema hapana, kuna kitu nataka nikufundishe. Akaingia nayo, anashangaa maji anafika magotini. Anashangaa maji anafika kiunoni. Anashangaa maji anafika kifuani.
Kifuani.
Anamuuliza, are you sure unataka kweli kujua siri ya mimi kufanikiwa? Akasema ndio. Kabla hajajielewa akamshika kichwa akamuingiza chini ya maji. Alafu akamshikilia kwa sekunde kadhaa. Yule kijana akaanza kuhangaika kule ndani, anataka kutoka. Baada hapo akafanikiwa kutoka. Alipotoka na hema, anasema unataka kuniua mimi, nataka unieleze siri ya mafanikio. Akamwambia, naomba nikuulize swali. Ulipokuwa chini ya maji ulikuwa unatamani nini kuliko kitu kingine chochote? Akasema mimi kikubwa nilichokuwa natamani, nilikuwa natamani oxygen, nipate hewa. Akaambia kama utatamani kufanikiwa lengo lako kama ulivyokuwa unatamani oxygen, hakuna mtu wala kitu cha kuzuia kwenye maisha yako.
Wow.